Unasema utamroga for 2 months.
Sio kumroga, mi ndo najua kenye nitamfanyia. Kama hatakuja kutambaa kama nyoka mbele yangu akibeg for forgiveness, then ibiro ng'e ni an ng'a. Ha.
Hiyo ndio nini?
Ibiro ng'e ni an ng'a. Ngoja.
Msipigane, msipigane.
You just wait and see.
Msipigane, msipigane.
Ngoja. Ah, you just wait and see.
I'm waiting. I'm patient.
Ngoja. Utaona.
Mi nimeenda, nataka kwenda kupikia watoto wangu. Ah, watoto wetu.
Hey. Okay.
Narudia.
Wewe unanijua kweli? Bing'ea in. Koso dako ni bing'ea? Koso nipata tuo kodi.
No. Utadu.
Nakwambia. Nakwambia this time round. Guy, unanichezea wewe. Unanichezea. Ngoja. Hujui mimi ni nani? Mochi. Mtu anaja, kai mimi siwezi kubali, nakwambia siwezi. Iburu yeye ni ananga. Ngoja. Naye pia wewe umeniletea shida mingi sana wewe. Huyu mwanamke ananijua. Bonge ya diran. An. Ngoja. Mimi naenda kuwapata huko ngoja. Kai. Ngoja.
Wow guys, karibuni sana. I'm Yuzzy and this is Yuzzy Comedian Show. Sitaki kuongea mingi because of what has been happening, but with me I'm with two. Sijui niseme aje. Sijui niseme aje. Sijui niseme vipi. Welcome on set.
Yeah, I'm good.
Ningependa uongeze sauti kidogo. Unajua guys, kitu moja, we have not even managed to sit down because tangu tupatane na these two people. Anyway, God is good. Welcome on set.
Thank you so much.
Uko vipi?
Siko poa bado. Yeah, still fighting.
Still fighting.
Yeah.
Uko vipi?
Mi niko poa. Sina reason ya kusema siko poa, mi niko poa kabisa.
Uko poa kabisa.
Kabisa.
Nikuita nani?
Melisa.
Melisa. Welcome on set.
Thank you.
Guys, let me tell you something. I gave appointment to our mom here, and I also gave an appointment to Melisa. But after wamepatana, things have started messing up. Imagine hata hatuja manage kushoot. If you can check your watch ama wherever you're watching, it is almost usiku because kumekuwa kumoto. Kumekuwa kumoto guys, but tumewatuliza and I hope that we are going to have a good conversation, tupige story. Na kama ni usiku, just chapa subscription hapo hivyo. We keep moving. So let me ask you something. Kwani what is happening? What is happening?
Okay, as I told you before, is that since we broke up with my husband, I've been trying my best to get my kids back because it seems that already alikuwa move on na life yake. So for me, I don't see bothering him, ama sioni haja kubother tutengeneze any issues up between us. So the only thing nataka na watoto wangu. Yeah. And fortunately, since mambo yaanze kuwa mabaya, sijai kuwa na hiyo time ama kupata hiyo time vizuri kuonekana na, I don't know to call her mke mwenza, I don't know. But ni vile sijapata hiyo time kukutana naye. But I thank God nimekutana naye. So just want to ask him politely because alikuwa anataka bwana, then nitamwachia bwana. The only thing I need, mi nataka watoto wangu. Yeah.
Before we go there, let me first know who she is. Melisa, umetuambia your code Melisa. Who are you in this?
I'm just Melisa. Kwani nafaa kuwa nani?
Okay, mimi sina ubaya. Nimeuliza because nimeona vile mnavurugana huko.
Actually, mi hapa huko niambia nakuja kupatana naye. Who's she?
Okay, you know her.
No, I don't. Actually, yeye ni mirror, yeye ni invisible.
Okay, just cool down. Just cool down. Msianze saa hii. Na vile mazee nimechukua almost 3 hours kuwa convince mutulie mazee tupige story. Tulieni.
There's no time. I need to go, by the way.
Tulieni.
Huko niambia nakuja kufanya hizi shit hapa. Please.
Okay, she's accusing you of sleeping with his husband.
Nakataa. Ama nafaa kuitikia? Nakataa. Nakataa. He's mine.
Nini hapo uelewi?
So for how long mmekuwa mkikulana for how long, if I may ask? Pale kwa church, ukiconsider that Austin ni mtu wa church kabisa kabisa kabisa. Yani au as an usher, because you are an usher, au kuona maybe it is a disrespect to the family na pia to the church, ama ukutambui hiyo?
Okay, unajua ukipenda mtu ushapenda and then akishajipa shajipa. Actually, I'm not to be blamed hapa. He's the one who came, alikuja kwa inbox yangu, yeye ndo alini initanguaje kukusuka mtu ama kufanya nini. Ni alikuja, it's not my fault. Sikumtongoza, sikumfanyia shit, alikam. Na mimi nikampokea.
Na wewe huoni pale kwa church mazee, as an usher mazee huoni?
Unajua kwa vitu zingine si mapenzi, is that wrong? Mungu akusema na ni nini?
But she's saying that you snatched her husband.
I didn't, na nimesema I didn't actually. Nakwambia yeye ndo alikuja. Yeye ndo alikuja kwangu, alikuja kwa inbox yangu. Yeye ndo nini niuelewi hapo?
Unajua mimi I want to know, ndio maana nakuuliza.
Okay, the man, mwanaume mwenyewe ndo alikuja kwangu, yeye ndo alinitext, yeye ndo alinicha namba, yeye ndo alinikatia, mi nikajipa. That's not wrong.
But nimesikia pia pale hivyo kwa church akicheza piano akifanya nini, bado you was in for it.
Mi sina maoni actually. Nafaa kuwa nikienda, mi do not.
Okay, before you go, let us wacha tusikie her side. What is the point?
Okay, kulingana vile nasikia anasema ati ni mwanaume ndiye alimtongoza. I remember hata kuna wakati back time ukiniuliza ni nani naweza mblame. And I remember nikikwambia the only person naweza blame ni mwanaume. You remember nikikwambia that the person nitamblame ni my husband. Cause yeye mwenyewe ndiye alikuwa anajua tumeishi naye 15 years, si ndio? Yeye mwenyewe alikuwa anajua vizuri sana ako na bibi kwa nyumba, si unaona? Yeye mwenyewe alikuwa anajua vizuri sana ako na watoto and all these things ni yeye mwenyewe ndiye alianzisha. Second thing akasema hata pia I don't know to call her husband snatcher, I don't know. Maybe I can, yes, I can call you that name.
Excuse me? Siwezi snatch mtu na msnatch aje?
Because we, no. The reason why I'm saying you are snatching him is because we mwenyewe kama ulijua vizuri sana ako na bibi, mbona huku ukataa? Kaambia okay, for me, since you have a wife, no, since you have a wife, ungemwambia since you have a wife and kids, can you stick back to your family?
Mtu wangu mapenzi ikikuja imekuja. I can't refuse.
Because hata kuna siku niliona SMS ikisema ati I know you have a wife but sijui nini, I don't know, something like sijui nataka kuwa second wife. Yeah, I remember that kind of message. So which means already ulikuwa ushajua kuna mwanamke. Na kama ulikuwa ushajua, wewe mwenyewe ungekataa, ungemwambia okay, unanitongoza yes, but for me I'm not ready for that. Kama ni pesa ulikuwa unataka, because for now I know slay queens na wale my young girls, they are after money. Tunaona? Kama ni pesa alikuwa anataka, yes, unaweza tumia pesa yake vile unataka. But why can't you leave the husband, at least father of somebody, peke yake, I take care of the kids. Sasa hizi ndio mmebaki na watoto. Unajua hata saa hizi tangu nitoke huko sijui watoto wangu wana survive aje. Maybe labda wanalala njaa na sijajua, I don't know. Because anytime nikijaribu ku access ndio huyo wanakataliwa. Si unaona? And that's the reason why I did my best mimi mwenyewe nikutafute. I call you here, nikuongeleshe, unipatie watoto, nikuachie bwana. Roho safi tu. Ile siku you'll be done with him, ukitaka kumdump, then well and good. Ukiona kwamba maybe he was the rib, then continue.
Okay, unateseka because anachukula pesa ya bwanako ama what is the point?
Exactly. Si unaona? Cause hizo vitu zote, hizo vitu ndo tuanze kujenga hizo vitu zote mpaka tufike penye tulikuwa tumefikia tukosane. I really struggled a lot. Hata vile uniona saa hizi vile nimejivaa hivi ni ile nywele nilikuwa nimechakana nayo, si ati because kuna vile nilikuwa nasikia ama nini. It's because I sacrificed a lot. Si unaona? Nilikuwa na sacrifice a lot.
Kwambie, it's not my fault. Hizo ndio issue unafaa kukalisha your so-called husband chini muongee. Mi kuniita hapa actually hukuniambia ni uliniambia, oh come we shoot some content, oh, and then unakuja ku seriously.
Unajua, let me tell you something, Melisa. Like, okay, the issue here was to fix what is broken. That was the main point.
Okay, mi niingilia na just yake na bwanake chini uongee.
You know, she's talking like that because she doesn't know what's going on. Ni kama she's assuming that she doesn't know what's going on. 'Cause kuna siku pia hata nimekuja kutafuta watoto wangu na alikuwa kwa nyumba, I'm very sure alikuwa kwa nyumba. 'Cause the moment I was trying at least nione kama naweza barge in kwa nyumba nichukue watoto wangu, and the guy was like, the so-called husband alikuwa anasema ati mimi niko na mtu already kwa nyumba, eh? Na nikamwambia okay, kama uko na mtu kwa nyumba, well and good. Mimi nipe watoto wangu, I give you time. I give you the freedom. So unaona? Now this is not the first time, because 15 years is not that easy, my dear. Hata wewe mwenyewe just try, okay, assume that ni wewe ndo unafanyiwa hivyo. How will you feel? Because kama saa hizi unasema I sit down with the husband and talk to him. Unafikia ni nini sijasema? Unafikia ni nini sijafanya? Kadri ya uwezo wangu nimejaribu kama mwanamke. Na ndio nifike penye nimefika is because I sacrificed a lot. Tulianza chini bila hata shilingi, hata pesa. We suffered. At least tunaona hiyo sio nyumba mzuri, unaona hivyo vile hizo empire na hizo kila kitu unaona ziko hapo hivyo. It's because I was always there for him.
And how is it my fault?
It's your fault because you are with him.
How?
Why can't you just quit? Mwambie mimi unajua ni nini?
Okay, nimekwambia ndo alikuja.
So kama alikuja, wewe mwenyewe huwezi kataa.
Ningekataa aje, as in for real. This dude was simping. Alikuwa na simp. Actually hadi mimi ndo nilimwonea huruma. Appreciate.
I see.
Nikamchukua, nikamweka.
Ah. Hey. Okay.
Kama ungeweza kumpikia tungefanya, say cook.
So, can I ask you a question? So unasema ati sijui kucook nini nini. Unafikiria tangu tuanze kuishi na yeye from the very first one day, not even one year, one day. 1, 2, 3, 4 mpaka ikuje igonge mwaka mmoja, igonge miaka miwili, tatu, nne mpaka 15. Unafikiria ni nini sijaimfanyia?
Because I don't really.
Ni nini sijaimfanyia? Kama ni kupika nilikuwa nampikia, and I still know how to cook. And I cook perfectly. I think even I can cook better than you. So unaona? Kama ni mapenzi ndio nilikuwa nayo. Maybe tusema tu maybe alikuwa na tamaa ya wanaume, vile wanaume anakuanga na tamaa. That's the reason alienda nje. And by the way, me, I'm very honest. When I'm in marriage, I'm very honest. Sipendangi kuhanya-hanya. Because kama ningekuwa mtu wa kuhanya, ningekuwa nishahanya kitambo. But I trusted him. And I was there for him and my kids. So likewise, wewe mwenyewe pia ungejitafutia tu bwana, umwambie mimi so and so. For me, sioni kama I can get into a relationship with you. Why? Because you have a family. Na unajua sasa hizi unasema sijui ati oh you kept him sijui nini blah blah. Okay, it doesn't matter. Mimi kenye nataka, can you give me my kids? Because ni kama yeye mwenyewe ashasema blah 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 hizo sijui nini.
Nakwambia hiyo issue ya watoto unafaa kusort with your husband.
Alisema you are the one taking care of them. Alisema you are the one taking care of them.
Yeah, na inafanyia hiyo kazi vizuri as you can see.
So why can't you just get pregnant and maybe you can feel that utasikia hiyo uchungu wa mwana ndio utajua kuzaa sio hiyo rahisi.
Soon, soon enough.
Then after that ndio utasema kweli Madam Mildred was right. And my dear, I'm telling you, na hii utakuja kumark this day. Just wait and see. Not even one year itaenda na wewe.
Mbona unasema hivyo?
I know. Mimi. Hey, anijui. I know myself.
Unanijua? Unanijua?
Me, I know you very well.
Hatujuani hapa.
I know you very well, my dear.
Unanijua?
Mimi, I, Mildred. Huh? You just wait and see. Kama utatambaa kama nyoka hivi, tutajua ujui.
Basi pekee, I don't. As long as niko na kila kitu yenye nahitaji.
Ngoja. Oh, uko na kila kitu. Si you are after money. Ngoja. Hata hizo pesa unaona usijui unasema sijui nini nini. Hata huyu bwana mwenyewe hizo kazi yake itaisha. Just give me 2 months. Nione hizo pesa unasema unataka kuanza kuringia nazo utaenda nayo wapi? All of those things zitakuja kuisha. Na wewe mwenyewe you will come back to me begging.
Mimi.
Yes, you.
You are dreaming, unaota.
I'm not dreaming.
So are you there because of money? No, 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 msichapane tafadhali.
Huh.
Tafadhali. Let us maintain peace. Mazee tumekaa for almost 3 hours talking, talking, trying to convince you guys. But please, I don't want to fight right now. Msichapane tafadhali. Unasema utamroga for 2 months.
Sio kumroga. Mimi ndo najua kenye nitamfanyia. Kama hata kuja kutambaa kama nyoka mbele yangu akibeg for forgiveness, then ibiro ng'e ni an ng'a. Ha.
Hiyo ndio nini?
Ibiro ng'e ni an ng'a.
Do your thing, bro. Nataka
Let me ask you, ngoja kidogo Melisa, ngoja kidogo, ngoja kidogo, usikuwe na mbio.
au watoto wanahitaji kupikiwa and it's too late for that.
Oh, so siku hizi wewe unajua kupikia watoto, mama hawajui kuwapikia.
Kawaida.
Okay.
Kwani mbona wote walitoka kwako? What do you think?
Walitoka kwangu wapi? Ama ni baba aliwakatalia?
Yeah.
Eh? Si ni baba aliwakatalia?
Maliza.
Mimi siwezi abandon my kids. I can't do that.
Cheki, hebu maliza kenye unafanya, nataka kuenda.
And just wait.
Cheki, si mtulie tu.
No, just wait. In 2 days time.
Ona sasa, imagine it is.
In 2 days time. Nakwambia polisi watakuja hapo.
We, maliza.
So what is the issue on your side?
Yako 2 days time.
Okay, wewe mwenyewe unasema umekaa pale hivyo because of money of Pastor AUSTIN.
Na nimekwambia
Si umesema umekaa pale hivyo because you're having everything.
as long as I'm happy, si pesa pekee, that dude anajua kusatisfy msee ni nini? Fine.
Ati anajua kusatisfy msee. 15 years. Okay, for how long have you been dating with Pastor AUSTIN?
Haikuhusu. Hebu I need to go.
Okay, sina ubaya.
Au watoto wanataka kukula. Nachelewa.
Okay, for how long have they wamekuwa wakidate for how long?
I don't know. Mi sikuwaijua. In fact, hata ndio nilifanya nikajua kwamba something was going on somewhere. Something was messing up somewhere. Mi sikuwaijua. 'Cause mimi hata bedhe kushika simu ya mwanaume is not that easy for me. Mi si mtu wa kuchokora chokora simu ya bwana because tumeishi naye for so many years. Why doubt him? Hmm? Ndio maana hata sikuwahi shika hata simu yake kuangalia. Na kama sio wewe, mimi mwenyewe kujua, oh, kumbe something was going on. Mi ningejuaje alikuwa na date for how long? Si unaona? So hata which means hizi vitu zingeendelea kama sio wewe, zingeendelea iende iende ikiendanga bila mimi mwenyewe kujua. But sasa at least nishajua ukweli. Eh? Na kama ni umesikia akisema ati kwamba the husband is satisfying. So which means ametembea kwa wanaume wote, kama ametembea kwa wanaume wote akaona no, huyu is not satisfying, huyu atoshelezi mboga, huyu ako hivi.
Anamkula fiti.
Isikae ni kama unataka kuniharibia nini hapa?
Sasa akakuja akaona oh, AUSTIN anaweza msatisfy vizuri.
Cheki.
Ngoja.
Msipigane, msipigane.
You just wait and see.
Msipigane, msipigane.
Ngoja. Ah, you just wait and see.
I'm waiting. I'm patient.
Ngoja. Utaona.
And
You'll come begging for me. Na utanitafuta? Eh?
hadi saa ngapi mimi?
Oh. Ha.
Mimi hivi ukiniangalia kutoka juu mpaka chini akakutafuta.
Haina shida. Au unafikiria sasa because unaona uko na shape ya Coca-Cola, sasa ndio unaona eh?
Yes.
Hey, ni vile bado hujazaa, zaa ndio shape yako iharibike.
Umechukua hiyo zoo?
Eh? Hata mimi nilikuwanga mrembo, usinione hivi. I used to be very beautiful. But because sasa hata kuzaa pia imeniharibu mwili, usifikirie pia utabaki na shape ya Coca-Cola forever. Ha. Ngoja.
Unajua guys, I don't think we continue this interview hapa. Sijui itakuwa vipi because I thought tutakaa chini we talk. Like tusikizane.
We are talking. Ama utabidi.
Tunaongea kuhusu nini? Mimi nimemwambia simesikia nataka bwana. Chukua bwana. Kama ni pesa ndio hizo. But just give me one year itaisha vile nimekwambia itaisha. I'm Diana, Diana Mildred, I'm Diana Mildred.
Hey, and I'm Melissa.
Mildred Diana.
I'm Melissa.
I'm Mildred Diana, Diana Mildred.
And I'm Melissa.
Ndio utajua ujui.
Isifike hapo tafadhali.
Ndio utajua ujui. Just wait and see. Ha.
Isifike hapo, isifike hapo. I think I should sijui, hey, wacha tu ni this because I don't want things to mess up.
Just wait and see.
Just
Ngoja. Utajua. Utajua. Kenye Nebukadnezar alifanyiwa, very soon you'll be like him.
Hey. I really don't care. I don't.
Ngoja. Unijui.
Acha ningoje.
Unanisikianga tu kwa redio ama maybe unasikianga tu kwa nini.
Hizo venye ungefanya 15 years.
But hujai niona kwa view sasa. You just wait. Just wait. Siwezi kubali my 15 years in nini 15 years marriage iflow hivyo.
Hizo 15 years ungefunga bwanako, usingemfunga ni hizo manyoka mama.
Ngoja. Kumfunga na nini? Ngoja. Ngoja.
Silete.
Ngoja.
Na kuheshimu jeni mzee.
Siwezi kubali hizo 15 years iende bure hivyo. You just wait and see. Huh? Siwezi. Ingekuwa ni 1 year, 2 years, 5 years, hiyo ni sawa. But 15 years. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15. Ha. Not Mildred Diana. Not, no, not me. Mm-mm. Ngoja.
I think I'll go 'cause hadi sijui anasema nini.
Ngoja.
Unasema?
Utaelewa hiyo siku. Unaona hiyo siku ikifika ndio utaelewa kenye nilikuwa nasema siku ya leo.
How?
Just wait and see.
2 weeks nitaamua kupaka Umenimakia?
Ehe, mark kwa calendar.
Umenimakia kwa kalenda? 2 weeks. Unimakie. Mi nimeenda, nataka kwenda kupikia watoto wangu. Ah, watoto wetu.
Hey. Okay.
Narudia.
Wewe unanijua kweli? Bingea in. Koso dako ni bingea? Koso nipata tuo kodi.
Utadu. Utadu.
Nakwambia. Nakwambia this time round. Guy, unanichezea wewe. Unanichezea. Ngoja. Hujui mimi ni nani? Mochi. Mtu anaja, kai mimi siwezi kubali, nakwambia siwezi. Iburu yeye ni ananga. Ngoja. Naye pia wewe umeniletea shida mingi sana wewe. Huyu mwanamke ananijua. Bonge ya diran. An. Ngoja. Mimi naenda kuwapata huko ngoja. Kai. Ngoja.